Yes, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Karibu tena katika chaneli yetu hii ya vlog ambapo leo nipo zangu TANDALE. TANDALE ni miongoni mwa Swahili neighborhood ambazo ni maarufu sana, na umaarufu wake unatokana na kwamba ni sehemu ambayo amezaliwa na kukulia Diamond Platnumz. So leo niko maeneo haya hapa kuja ku explore in details what is going on hapa. Yeah, niko TANDALE mzee. Kwa unaweza kuniambia ni maeneo maarufu sana jijini Dar es Salaam, na umaarufu wake unatokana na huyo superstar wa muziki Afrika, Tanzania na Afrika kwa ujumla, anaitwa Diamond Platnumz. So leo niko hapa, ungana nami mpaka mwisho. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na hivi ndivyo TANDALE inavyoonekana 2025, unaweza ukaona mwenyewe. So nikomentie hapo chini, unakumbuka nini kuhusu TANDALE? Yep, na ulikuwa hapa mwaka gani? Yep. Ulikuwa hapa mwaka gani na unakumbuka nini kuhusu TANDALE? Basi hivi ndio inavyoonekana mwaka 2025. Yeah. So twende tuka explore pamoja tuone nini kinapatikana TANDALE katika mwaka huu wa 2025. Yeah. Cha msingi naomba msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Let's go. Kitu kikubwa ambacho unaweza ukakinotice sasa hivi mwaka huu 2025, maeneo mengi ya Dar es Salaam wamejizatiti katika barabara ya miundombinu, hasa barabara. Unaweza ukaona mwenyewe barabara nyingi za Dar es Salaam mwaka huu 2025 zinapitika. Maeneo mengi ambayo nimetembelea, mashallah, yanaonekana vizuri, yanapitika sana. Yeah, so unaweza ukaona. Pia unaweza ukafika TANDALE ukitokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ukitokea Temeke, ukitokea Mbagala, ukitokea Buza, unapanda magari ya Mwenge ambayo yanapita hapa TANDALE na Sinza. So ni sehemu ambayo inafikika, sio remote. Yeah. Niandikie kama wewe uko ughaibuni, niandikie kisa kimojawapo ambacho unakikumbuka kuhusiana na TANDALE, au kama unaishi TANDALE niandikie unaishi TANDALE sehemu gani, kwa Tumbo, kwa Mtogole, kwa Binyau, Nasari, Uzuri au TANDALE gani, niandikie basi nami ninaweza nitapita nikaweza kusoma komenti yako hapo chini. Yeah. So tuendelee ku explore in details. Yeah, barabara hii ambayo inapita moja kwa moja inaenda kutokea Sinza. Yep, inaenda kutokea Sinza na huku juu inakotoka inatokea Magomeni na maeneo mengine kama hayo. So ungana nami. Yeah. Unaweza ukaona hapa wanauza magari, hapa wanauza magari used. So kama unahitaji kununua magari used unaweza ukafika hapa. Even TANDALE unaweza ukanunua magari. Yeah. Hii ni TANDALE for you. Mimi nachoomba ni kwamba muendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi na tuweze kufikia malengo ili video zetu ziweze kufikia watu wengi zaidi. Yep. This is TANDALE for you 2025. Kitu ambacho unahitajika kukijua, Dar es Salaam ni mji ambao upo very open. Yeah, unaweza ukafika maeneo mbalimbali ya jiji hili kwa usafiri wa public ambao ni daladala au usafiri wa taxi mtandao, Uber, farasi na Bolt. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni jiji ambalo lina vibe yake. So ungana nami ili tuweze ku explore in details what is going on. Yeah. Usisahau kwamba maeneo haya ndio maeneo ambayo yamemkuza Diamond Platnumz. Yep, amezaliwa mitaa hii ya TANDALE na amesoma mitaa hii ya TANDALE na amekulia huku kabla hajawa huyu sasa hivi wa Madale. So ni maeneo maarufu sana Tanzania. Yeah. Kutokana na kwamba yeye ndio amezaliwa hapo na yeye ni mtu maarufu si tu Tanzania bali Afrika.
Afrika na duniani kwa ujumla, na yani kama ilivyo Ojuelegba kwa Davido, kwa nani Wizkid kwa Nigeria, eneo ambalo maarufu zaidi sasa hivi nalo ni Ojuelegba ambako wamezaliwa Wizkid mtaa wake, au Oworonshoki kwa Tekno. Oworonshoki kwa Tekno na maeneo mengine. So hii ndio Tandale na hivi ndivyo inavyoonekana mwaka 2025. Kwa komenti yoyote ambayo unaweza kusuggest basi niandikie hapo chini. Lakini msingi tusisahau kulike, kusubscribe, yep, na kushare video yetu iweze kwenda mbali zaidi. Yeah. Sehemu ya kusubscribe ni hapo chini upande wa kulia pameandikwa subscribe, kulike ni upande wa kushoto hapo chini pameandikwa like. So this is Tandale for you. Yeah. Sasa hivi chupa za plastiki sio tena uchafu bali ni fursa. Unaweza ukaona pale wananunua chupa za plastiki. Kwa hivyo sasa hivi watu wanajitengenezea fedha kupitia chupa za plastiki, na ndio maana at least miji inakuwa misafi kwa sababu chupa za plastiki zinanunuliwa. Yeah, ni kitu ambacho ni kinanunuliwa sasa hivi. So ni jambo zuri la kufanya recycling ili kuhakikisha miji yetu inakuwa misafi zaidi. So unaweza ukaona hata Tandale, even Tandale panakuwa pasafi kwa sababu hakuna chupa chupa za plastiki. Watu wamekuwa wakiziokota hizi. Yeah. Nikomentie hapo, unaionaje interior Dar es Salaam? Maeneo ya ndani kabisa ya Dar es Salaam unayaonaje? Kwa sababu nimeshakupitisha katika neighborhood nyingi kama nilivyokuambia. Huku ndo nilikotoka maeneo ya Magomeni. Yep, sasa hivi naelekea niko Tandale, nimekuja ku explore Tandale. So niandikie hapo ukilinganisha na video ambazo zimetangulia, unaionaje Tandale? Unaionaje Tandale? Kwa sababu nimekupitisha maeneo mengi sana. Yeah. Mimi binafsi naona mabadiliko mengi sana katika Tandale, tofauti na ambavyo nilikuwa na picha nikisikia neno Tandale zamani, nilikuwa najua ni sehemu fulani ambayo ni uswazi, ambako ni sehemu ambayo haina maendeleo yoyote. Hiyo ndio picha ambayo ilikuwa ikinijia nikisikia neno Tandale. Yeah, lakini kwa sasa hivi nimekuja kugundua kwamba Tandale sio kama ambavyo inasemwa, bali Tandale ni sehemu ambayo ni nzuri na ina miundombinu bora na watu wake ni watu rahimu sana, yeah, ambao wanapenda mambo abjadi, mambo mazuri. So endelea kuenjoy the view of Tandale. Yep. Unachotakiwa kujua ni kwamba hii nayo ni miongoni mwa neighborhood za Waswahili na wenyeji wa mwanzo wa jiji. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo inaonekana, yani ni eneo la wenyeji. So utaona hata nyumba zake ni zile zile za kizamani kwa sababu ni eneo la wenyeji. Ehe, yeah. Basi tuendelee, mimi kazi yangu kukupitisha tu. Yeah. Kazi yangu mimi ni kukupitisha. Na unaweza ukaona wamejenga kwa mitaa kama kawaida, kwa mitaa wameachana nafasi, hawajaji pachika pachika tu vyovyote hivi. Yeah. This is Tandale for you. Unaweza ukaona hii ni ndivyo inavyoonekana 2025. Yeah. Kama unaijua mitaa hii basi nikomentie hapo chini. Ehe, kama unaijua niambie ni maarufu kwa nini Tandale. Mimi najua kwa sababu ni sehemu ambayo amezaliwa Diamond Platnumz. Sina details nyingi za Tandale, lakini pia najua kwa sababu ni neighborhood ya mwanzo, yeah, miongoni mwa neighborhood ya mwanzo mwanzo za wenyeji katika jiji hili la Dar es Salaam. So That is all about. Hicho ndio ambacho mimi nakijua. Sasa kama wewe unajua mengi zaidi kuhusiana na Tandale, basi niandikie hapo kwenye comment, nami nitapita na comment yako hapo ili tuweze kujifunza zaidi. Yeah. Hii ndio Tandale. Kwa hivyo ndugu zangu ambao mko ughaibuni ama mko Kenya, mko Uganda, mko Rwanda, Burundi na maeneo mengine yote ya duniani na mngehitaji kuja kutembelea Dar es Salaam, na washauri tu kama nyinyi ni mavloga na mnahitaji kuijua Dar es Salaam, msiende tu pekee Masaki, bali hata maeneo mengine ya Dar es Salaam yanaonekana mazuri na kuna mengi ya kuyaona huko. Ya, kwa mfano huu hapa nilipo leo, kama nilivyowaambia, ni eneo ambalo amezaliwa Diamond Platnumz na kukulia hapa. Kwa hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo ni eneo muhimu sana ya katika historia ya muziki Bongo Flava. Yeah, so mnaweza mkaja ku explore na mkaona. Yeah, mnaweza mkaona barabara za mitaa kama zile za Temeke, Kijichi na maeneo mengine. Yeah. Mambo yamebadilika sana Tandale. Yamebadilika sana Tandale. Yep, na kingine naomba muendelee kusupport ili niweze kupata kamera ambayo itanisaidia kuchukua video za 4K ili niwaletee video angavu ambazo ziko stable, hazichezi chezi, kwa sababu kifaa ninachokitumia sasa hivi hakina changamoto, hakina uwezo wa kustabilize video. Kwa hivyo ndio maana mnaweza mkaona sometime kama video zinacheza cheza, lakini soon tu nitakuwa mambo yatakuwa mazuri na nitaweza kuchukua video ambazo zimetulia. Yeah. Kwa hivyo tuendelee kusupport ili tuweze kupata kifaa bora zaidi. Na natazamia kununua GoPro, so viewers mkiwa wengi zaidi mnaweza mkarahisisha jambo hili. Ehe, kwa maana video itafika mbali na naweza nikapata hizo endorsement za kuweza kupata hiyo GoPro. Yeah, so tuendelee kusupport. Hii nayo ni barabara ambayo ukipita unaenda kutokea Mwananyamala. Yeah, ni Mwananyamala ya makumbusho. Kwa hiyo ile barabara pale unaenda kutokea Mwananyamala Kisiwani. Yeah. So unaweza ukaona hapa ni Olympic Tandale. Unaweza ukaona, yeah. Pana sound unyama sana. Pana sound unyama sana. Yeah. Kwa hivyo 2025 maeneo mengi ya Dar es Salaam yana saundi unyama sana, yamebadilika, si tu Masaki, si tu Oysterbay, si Kijichi, bali hata maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana ni interior, basi serikali ya jiji imejitahidi sana kuyaweka vizuri. Yeah. Wewe mwenyewe unaweza ukaona na utakuwa shahidi wa sehemu ambazo mimi nakupitisha. Yeah, pale unaweza ukaona ni Olympic Tandale. Yep. Hapa ni Olympic Tandale. So ni center kabisa. Yeah. So tuendelee explore in details. Yeah. Lakini pia ukitaka vitu vya furniture unaweza ukapata furniture, used furniture. Kwa mfano wewe ndo unakuja kuanza maisha ghetto, basi ukiwa Tandale pia unaweza ukapata used furniture, hata genuine one unaweza ukapata, unaweza ukaona. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina sound unyama sana. Yep. So niambie wewe unaionaje Tandale? Yeah. Unaionaje Tandale na ungetamani video ijayo tuende wapi?
Explore neighborhood gani ambayo unaitamani sana. Mimi nitaenda. Mimi kazi yangu ndio hii, kuwaletea Dar es Salaam katika mfumo wa video za dakika 30 30. Kwa hivyo niandikie hapo unatamani sasa hivi tuende katika neighborhood gani. Unaweza ukaona pale jinzi 18,000 tu. Kwa hiyo ukiwa Tandale haina haja ya kwenda Kariakoo, jinzi utazipata hapa hapa 18,000 tu. Yeah, bye. Yeah, so hiyo ndio Tandale kwa ajili yako 2025. Kama nilivyowaambia katika video zilizotangulia kwamba Tanzania timu kubwa ni mbili tu ambazo zina mashabiki wengi. So hapa nilipo sasa hivi ni tawi la Yanga Tandale. Ya maeneo ya tawi la Yanga. Tawi la Yanga Tandale. Ya panaitwa Tandale Academia. Ya Tandale Academia. So ni maeneo ya tawi la Yanga Tandale, unaweza ukaona kwa kule hivi ya Tandale Academia, lakini pia kuna matawi ya Simba ambayo tutayaona hapo mbele. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba Simba na Yanga zimedominate soka la Tanzania. So kila unapopita utakutana na matawi yake. Yeah. Unaweza ukaona. Yeah. Ukitokea Tandale pia unaweza ukafika Masaki ya kwa kupanda daladala ambazo zinatokea Simba 2000 ama mawasiliano, utafika Masaki. Yeah. So Tandale is not a remote one. Is urbanized one. Ni sehemu ambayo inafikika. Hapa ni kwa Academia. Hapa ni kwa Academia. Yeah. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, barabara za mitaani nyingi zinapitika. Aha. Unaweza ukaona. Sawa. Wewe mwenyewe unaona hapo. So natamani na mikoa mingine iweze kukopi hii hali ya jiji la Dar es Salaam kwa sehemu nyingi zinapitika na zina access ya watu kuweza kuishi. Hapa sasa ni kwa Mtogole. Hili ni tawi la Simba la kwa Mtogole, pale ni Yanga Academia, lakini hapa ni Simba kwa Mtogole. Unaweza ukaona wazee wa Ubaya Ubwela nao wana tawi lao hapa. Yeah, ni jambo zuri kwa Mtogole. So hapa kuna daraja ili unaweza ukaona. Yeah. Hapa ni kwa Mtogole sasa. Yeah, unaweza ukaona mwenyewe. So hiyo ndo Tandale. Yeah. Ni local neighborhood. Hii ni miongoni mwa local neighborhood ambazo zipo Tanzania. Yeah. Tandale. So unaweza ukaona mambo yamebadilika kwa kweli. Tandale barabara zinapitika nzuri. Ehe. Hata matukio ya ajabu sasa hivi tena hakuna maeneo haya. So hivyo yani. Kitu ambacho unaweza ukanotice ni kwamba maeneo haya ya local neighborhoods indigenous hayana skyscrapers kwa sababu ni maeneo ya watu wa kawaida na wenyeji wa jiji la Dar es Salaam. So there is no skyscrapers and high rising building. Yeah, kuna nyumba tu za kawaida kwa ajili ya makazi. Skyscrapers sio nyingi katika maeneo haya, so unaweza ukaona mwenyewe. Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba serikali imejitahidi kutengeneza barabara, wewe mwenyewe unaziona. Hii ndio mitaa ya Diamond, unaziona barabara zinapitika. Yeah. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo hii inaweza kukusadikisha kwamba Dar es Salaam is not only Oysterbay, Dar es Salaam is not only Masaki. Yeah, kwa evidence ya video zangu, Dar es Salaam sio tu Oysterbay, Dar es Salaam sio tu Masaki, Dar es Salaam is everywhere. Kila sehemu ni Dar es Salaam. Ukiwa ndani ya Dar es Salaam, ukiwa Buza ni utaifeel Dar es Salaam, ukiwa Tandale utaifeel Dar es Salaam, na hata ukiwa Mbande utaifeel Dar es Salaam. Yeah, na nadhani mwenyewe unajionea jinsi gani maeneo hayo ambayo mimi napita yana hadhi ya kuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yeah. Hapa mbele tena kuna tawi la Simba. Ha? La Simba maeneo haya ya Tandale, sio tawi la Simba KRM. Simba Sports Club KRM. Ya wanangu wa hapa Ubaya Ubwela nao wanapatikana hapa. Kama nilivyokuambia utakutana na matawi mengi sana. Utakutana na matawi mengi ya hizi timu kwa sababu ndio timu ambazo timu mama. Hapa ni Albaraka Open School. Yeah. So katika zoni hii hapa ambayo naingia sasa hivi ni zoni ambayo zinauzwa bodi za magari. Kwa hiyo kama wewe una gari yako imeharibika na unahitaji bodi, unaweza ukafika maeneo haya ya Tandale na ukapata bodi. Kuna bodi za V8, bodi za Hilux, Land Cruiser Hardtop, bodi za EST, bodi za Range. Yeah, maeneo haya hapa niliyopo haya. Hawa ndo kazi yao. Yaani hapa kama gerezani Kariakoo. Yeah, ndio kama hapa. Unaweza ukaona vitu spare used za magari ndio zinauzwa maeneo haya. Yep. Tandale hiyo wazee. Kwa hiyo Tandale bwana wamejipambanua wenyewe kwamba sio watu wa kawaida. Ya, ni watu ambao ni mabusinessman na mabusinesswoman, lakini vile vile ni watu wa talanta. Ya, watu wa talanta kwa sababu unaweza ukaona, ha? Unaweza ukaona ndio sehemu ambayo imemtoa Diamond Platnumz. Yeah. Na wengine unaweza ukawa mention hapo chini, watu wa ngumi wamepita Tandale wengi sana. Kuna watu wa ngumi, kuna watu wa muziki kama nilivyosema, na kuna watu wa mpira. Ya, wote wamepita hapa. Unaweza ukanimentionia hapo chini majina yao, yeah, ambao ni wakazi wa Tandale. Yeah. Unaweza ukaona hizi bodi za V8 pia zinapatikana maeneo haya. Yeah. Kitu kingine ambacho naweza nikawapongeza watu wa Tandale na wao, at least sasa hivi Tandale ni sehemu ambayo wanazingatia usafi. Usafi unazingatiwa sana, unaweza ukaona si kama zamani ambavyo ukitajiwa Tandale picha ambayo ilikuwa inakujia, lakini sasa hivi unaweza ukaona hata kuna magari ya takataka yanapita yanachukua uchafu, barabara zinasafishwa, watu wanafagia. Kama nilivyokuambia, fursa ya recycling, vyupa vinaokotwa, hakuna chupa chupa tena barabarani. So yeah, hapa sasa hivi ni kwa mitaa ya Muhalitani, yeah. Maeneo haya hapo ambayo yanauza magari ni maeneo ya Muhalitani. So tuendelee ku explore in details what is going on. Kwa hiyo usafi umezingatiwa. Hapo mbele tu nitakuonesha gari la takataka ambalo linachukua takataka, na linapeleka dampo Kupugu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba watu sasa hivi wamestaarabika na wanafanya usafi. Ya, tofauti na miaka ya zamani ambapo mtu ulikuwa ukitajiwa Tandale picha inayokujia ni picha ya uchafu, lakini sasa hivi unaweza ukaona hapo hilo gari linachukua takataka kwenda kutupa. Kwa hiyo watu sasa hivi wapo well civilized. Ehe. Yeah.
Unaweza ukaona kama nilivyokuambia ma scrapers na scraper ya magari yako mengi. Kwa hiyo wewe kama una gari yako ina shida ya vitu fulani, unaweza ukafika Tandale ukaangalia, unaweza ukapata bodi, ukapata vitu vingi vya magari. Ya, ndio biashara kubwa inayoendelea Tandale. Ya. Street of Diamond Platnumz. Home of Diamond. Home of Diamond. Yeah. Yep, wenyeji wa maeneo haya kama nilivyokuambia ni Waswahili wenyewe, watu kutoka Wazaramo, Wapogolo, Wandengereko na makabila mengine ya pwani, Wakwere ndio wenyeji wa maeneo haya. Kwa hiyo hapana, ya, hao ndio wenyeji wa maeneo haya. So unaweza ukaona ya. Kwa hiyo huku ni amani, amani sana, kwa sababu maeneo mengi ambayo ya Waswahili, Waswahili wa pwani ni maeneo ambayo yana amani sana. Unaweza ukaona hii ni shule ya msingi Tandale Magharibi, wilaya ya Kinondoni. Ya, hii hapa. So unaweza ukaona. Kwa hiyo sasa hivi hapa niko maeneo ya Tandale Magharibi. Ya. Na huku ndiko nilikotoka huku. Yeah. So this is Tandale 2025 for you. Hii hoteli inaitwa Mtanzania Hotel. Mtanzania Hotel inapatikana hapa Tandale Magharibi. Yep. Niandikie hapo niweze kujua wewe unajua nini kuhusiana na Tandale, kipi kinakujia akilini ukisikia Tandale. Yep. Au labda uliwahi kuishi mitaa hii mwaka gani? Au kama upo hapa basi niandikie unakaa mtaa gani hapa. Ya, mimi ndo niko mitaa yenu hapa ya Tandale. Ya, hii ni shule inajengwa. I think ni sekondari hapa. Ya, bado inajengwa. So jambo zuri sana. Yep, sasa hivi hapa nipo katika maeneo ya shule ya sekondari Manzese. Ya, Manzese hapa Tandale. Shule ya sekondari Manzese inapatikana hapa hapa. Hizi neighborhood kwa sababu hii ni kata. I think ni kata. Kwa hiyo sekondari yao hii hapa, hii inaitwa shule ya sekondari Manzese, inapatikana hapa hapa Tandale. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe hizi neighborhood jinsi hii hapa ndio sekondari ya Manzese. Yeah, so hizi neighborhood zimepakana, zipo karibu karibu. Yeah. Hii hapa ndio sekondari ya Manzese, unaweza ukaiona ni ya ghorofa. So tupo hapa, nipo maeneo haya. Yep, I think inatosha kwa leo. Nilikuwa maeneo haya ya Tandale ambako ndiko alikozaliwa Diamond Platnumz kama nilivyokuambia. So ni for any suggestion, kwa maoni, ushauri, dukuduku, basi niandikie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Yeah, hii ndio Tandale kwa ajili yako mzee. Yeah, hadi wakati mwingine.